Meli ambayo italeta petcoke.
Yeah.
Petcoke ni material ambayo inatumika kwa ajili ya kama source of energy katika viwanda kama tani 50,000. Alafu pia tutapokea meli ya makontena kama makontena 1200. Na ndio maana meneja wa bandari ameenda Dar es Salaam kwa ajili ya kufanya hizo arrangements, kwa sababu hatujawahi kupokea meli kubwa ya makontena zaidi ya hizi feeder vessels ambazo zinabeba makontena kama 150, 200. Lakini kwa mara ya kwanza tutapokea meli ya makontena 1200. Kwa hiyo Mheshimiwa Katibu Mkuu, kwa sisi bandari ya Tanga sasa hivi tunatarajia kwamba inaendelea kufunguka kwa sababu huu mradi wenyewe ulikamilika tu karibu robo ya mwisho wa mwaka jana.
Aha.
Kwa hiyo sasa hivi ndio wateja wengi, kwa mfano tumeshapokea maombi ya Glencore. Glencore ni kampuni kubwa sana uchimbaji wa madini kule Kongo, na wataweka humu kopa yao, na wenyewe wanataka kwa mwezi walau wasafirishe tani kati ya 20,000 30,000. Alafu pia Impala kwa magari kutoka Kongo na Zambia, na tayari kopa kiasi fulani tumeshaanza kupokea DCG, kila mwezi wanaleta hapa tani 3,000.
Inafikaje hapo? Kutokea
Ila ukiachana na mafanikio ambayo yametokana na
kwa hiyo mzigo mkubwa hapa hasa ni nini unaopita?
mzigo mkubwa unaopita sasa hivi ni ammonium nitrate, alafu tunayo mkonge. Mkonge ndio zao la kudumu hapa. Alafu tunayo mafuta, tunayo raw materials ambazo zinatumika kwenye viwanda. Hapa kuna viwanda vichache. Alafu tunayo mitambo mbalimbali kwa ajili ya viwanda. Kwa mfano sasa hivi hawa Wachina ambao wanamiliki kiwanda cha Maweni Limestone walikuwa wanakiendeleza. Kwa hiyo tumeshapokea hapa kama meli 4 ambazo zimeleta mitambo mbalimbali kwa ajili ya hicho kiwanda.
Basi kwa hiyo sisi tunapongeza hilo.
Yeah.
Naomba muongeze juhudi.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hapa capacity yenu nyewe ni kuhudumia meli ngapi kwa siku?
Kwa siku average ni kama 2.
Mna uwezo huo?
Tunao.
Na zinakuja ngapi?
Na tumeshawahi kuhudumia meli 2 kwa mara moja.
Zikija tatu zinaweza kuhudumiwa?
Zikija tatu inategemea na urefu.
Inabidi mwingine apumzike.
Kwa mfano kama zikija meli tatu za urefu wa mita kama kati ya 120 mpaka 130, tunao uwezo wa kuhudumia meli tatu. Lakini zikija meli za urefu wa mita,
Kwa hiyo kwa wiki nzima mnaweza mkapata meli ngapi?
kwa wiki nzima tunaweza kupokea kama meli 3 mpaka 4.